Zaidi kwamba kama tunazuia, lazima pia wataalamu wetu wafanye haraka kufanya matengenezo ili huduma iweze kurejea. Hilo ningesema ni vizuri niseme pia, ili msione kwamba labda watu hawa wa TEMESA na watu wengine labda viongozi wa wilaya au diwani au mbunge hawasemei. Hapana, ni mambo ambayo yanakuwa nje ya uwezo. Na usafiri wa majini ni jambo la kimataifa. Ikitokea shida hapa kama ambavyo iliwahi kutokea hapa kwenye Ziwa Victoria, inachafua hali nzima ya nchi na tunaonekana kama ni watu ambao sio makini. Kwa lazima tuchukue tahadhari zote kabla ya kuchukua kutoka kupeleka chombo majini. La kwanza. Jambo la pili ni kwamba eneo hili pia changamoto yake ni kubwa. Kama nilivyosema, sasa hivi mvua imeanza kunyesha. Ni kweli kwamba aliyopo kwenye kivuko na ambaye yuko mtaani anatembea barabarani hawana tofauti. Pamoja na kwamba huyu amelipia huduma, yule anatembea mwenyewe, huyu pia anapata shida. Na anapigwa mvua na upepo, inaweza kapelekea pia akapata madhara ya kiafya, jambo ambalo sio zuri. Lakini kivuko hiki kilitengenezwa wakati ule, teknolojia sasa hivi imebadilika sana. Vivuko vyote vitakavyofuata vitakuwa ni vya kisasa, watu hawatanyeshewa, hawatapigwa na jua, na hata vyoo pia vinawekwa vya aina mbili, angalau cha ke na me. Kwa sababu utakuta choo ni cha mtu mmoja tu pale. Kwa hiyo ikitokea kuna shida pia kunakuwa na huu. Lakini la tatu ni jengo la abiria. Kwa kuwa hii ni sehemu ya huduma, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba lazima vivuko viwe vya kisasa na maeneo hayo lazima huduma za kijamii ziwepo. Unapokuwa kivuko kipo majini kinakuja, yule mtu aliyefika hapo inabidi uwe umeshakata tiketi, umekaa sehemu,
Kwamba kwa namna kilivyo ikitokea mvua, maanake mvua iwe ya mawe iwe ya upepo itakuwa
yote hiyo kwenye miili ya abiria kwenye kivuko.
Lakini la pili, kwa namna kivuko kilivyo pia, maanake ni hata ikipiga jua wakati wote, wewe unaumwa, wewe ni mzima, jua maanake ni la kwako katika hichi kivuko.
kwamba
Haya ni mawili ya haraka haraka ambayo nimeyaona. Sasa bila kupoteza, nadhani kilipata hitilafu na usafiri ulisimama
kwa muda. Uongo kweli?
Kweli kweli.
Kwa hiyo nilipata taarifa kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, diwani wa eneo hili na wananchi na viongozi wa chama, tukatoa maelekezo kwa watu wa TASAC waje wafanye utaratibu wa kukagua baada ya matengenezo. Tunashukuru baada ya muda si mrefu sana kazi ya kutoa huduma ya abiria ikaendelea. Lakini nikasema kwa sababu nipo hapa nije nisikie, niwasikilize wenyewe ambao ndio mnatumia kila siku ya Mungu, mnatumia kivuko hiki, changamoto zilizopo na niyapokee, na mimi nitayapokea kwa niaba ya serikali kwa lengo la kwenda kuyafanyia kazi kutatua changamoto zilizopo.
nini maoni yenu
Kwanza nashukuru kwa changamoto hizi na pia nafurahi pia kweli kutembelewa na mkuu wetu Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa ajili ya kutembelea kivuko chetu hapa. Nikianza na swala la kwanza la ubovu wa kivuko. Kwanza kwa majina naitwa Vitali C Bilauli, ni mhandisi na ndio manager wa TEMESA hapa Mara, kwa maana kwamba sisi ndio wasimamizi wa vivuko hivi, hiki na kule upande wa MV Mara kwa upande wa mkoa huu. Kwa hiyo nikianza na swala la kwanza la ubovu wa kivuko, mimi mwenyewe niseme kwamba kivuko hiki kwanza kina siku nyingi, nacho pia kinachoka, nacho pia kimezeeka. Kivuko hiki ni tangu 2012 na mpaka sasa, kulingana na ubovu huo, niwahakikishie kwamba kama wakala tuna mpango kazi wa kukipeleka kwenye ukarabati, lakini kwa sababu hili ni sana daraja linalotembea, hatuwezi tukakitoa bila kuwa na mbadala. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kupata mbadala. Ukisha kuwa tumepata kivuko kingine, basi hiki kitaenda kufanyiwa marekebisho. Na hizo breakdown zilizotokea ni katika, kama nilivyosema pale mwanzo, kwamba ni katika mazingira kwamba kwa kweli kimechoka na kimezeeka. Na hata mkiangalia pia ni muundo wa zamani. Mkiangalia vivuko vya Mwanza ambavyo ndio tunavijenga kwa sasa, kwa sababu hiki kilijengwa kipindi kile wakala haijapewa jukumu la kuanza kuvijenga vivuko hivi. Lakini sasa hivi tuna ujengaji wa vivuko ambao ni kama landcraft. Watu wanakuwa mle, yani mle ndani ni kama niseme landcraft inakuwa imefunikwa juu. Kama tunavyoona MV Lemela, tunavyoona MV Ukara 2, tunavyoona MV Chato 2. Kwa hiyo katika mpango huo ni kwamba kivuko ambacho tunategemea kwamba kikijengwa kija kireplace eneo hili kitakuwa ni kivuko ambacho hakiwezi kikawa na mapungufu kama haya. Lakini kwa sasa tunachokifanya ni kupeleka kwenye ukarabati ili kusudi kwamba breakdown za mara kwa mara zisiwepo. Ndio jitihada yetu tulionayo, na mkandarasi ishapatikana na muda wote ule kitaenda tukishapata.
Nitaka kueleze vizuri.